Unawahusisha wabunge na wale ambao waliwapigia kura. Sasa tuangazie makala ambayo unaienzi na kuihusudu mtazamaji, Ifahamu China, ambapo katika makala yetu ya Ifahamu China, mwalimu mbunifu wa sayansi anayefanya kazi ya kujitolea mkoani Henan nchini Uchina amekuwa msukumo kwa wanafunzi wengi baada ya kuibua ubunifu miongoni mwa wanafunzi kupitia majaribio ya kisayansi ya kusisimua na kufurahisha. Pata uhondo.
Mwalimu Zhang Jiantao hutumia vitu vinavyopatikana katika maisha ya kawaida kama vile chupa za plastiki, mipira na hata mirija inayotumika kunywa soda kama nyenzo muhimu katika maandalizi ya majaribio ya kisayansi. Zhang ilimsukuma kusafiri maelfu ya maili kutoka mkoa wa Henan hadi jiji la Suzhou katika mkoa wa Jiangsu wa China Mashariki ili kushiriki katika programu ya mafunzo ya msimu wa baridi ya walimu wa sayansi kutoka kote nchini. Kwa kipindi cha wiki moja, wanasayansi kutoka maeneo mbalimbali walishiriki katika kubadilishana maarifa, kupata ujuzi mpya wa kisayansi na kubadilishana uzoefu wao kufundisha. Kisha mwalimu huyo wa sayansi alirejea katika shule yake ya kijijini akiwa na seti 50 za vifaa vya kufundisha somo la DNA, huku akitarajia kuinua majaribio yake kwa muhula ujao kwa maarifa yake mapya aliyoyapata.
Kitu hiki kimetengenezwa kwa ubao uliovunjika kutoka kwa rafu ya vitabu. Baada ya kuwasha mshumaa juu yake, tunaweza kufanya jaribio letu la puto la kupaa angani.
Shule ya msingi ambayo Zhang anafanya kazi ina wanafunzi wengi. Wakati wa likizo hii ya majira ya baridi, mwalimu huyo alipanga kambi iliyowaleta pamoja wanafunzi na wazazi, kambi iliyoitwa Mzazi na Mtoto ya Sayansi kwenye shule hiyo ya mashambani. Mwalimu Zhang anaamini kwa dhati kwamba sayansi inawafundisha wanafunzi kuwa wastahimilivu wanapojifunza, kuwa na mafanikio licha ya baadhi yao kushindwa majaribio njiani, ambayo anasema ni somo la lazima kwa kila kizazi kijacho. Kabla ya majira ya baridi, mwalimu aliwataka wanafunzi wake kushiriki ndoto zao. Wengine waliongea kwa ujasiri, huku wengine wakificha ndoto zao. Zhang aliwahimiza wale ambao hawakuzungumza kuandika ndoto zao na kuziambatanisha na mfano wa roketi iliyotengenezwa kwa chupa za plastiki. Kujitolea kwa Zhang katika kuwatia moyo wanafunzi na kujitolea kwake katika kuunda ndoto zao kumemfanya kuwa mfano wa kuigwa miongoni mwa wanafunzi pamoja na wazazi.